Alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Leo napenda kutoa faida, na faida hii ni faida ambayo inatoka ndani ya sharubati. Najua wengi tunaifahamu sharubati kama sharubati. Sharubati ni kinywaji, lakini ni kinywaji ambacho ndani yake kina faida. Lakini miongoni mwa hizo faida, leo nitapenda kutoa faida moja ya sharubati. Sharubati ni kinywaji ambacho chenye faida kemkem. Faida ya kwanza, sharubati inaondoa nuksi katika mwili. Lakini faida ya pili, sharubati inaondoa wasiwasi katika mwili. Lakini faida ya tatu, sharubati inarudisha kumbukumbu katika njozi. Wapo watu ambao wanaota njozi, lakini wakiamka zile njozi wanakuwa si zenye kuzikumbuka, kwa sababu njozi asili yake ni wahai au ni maono ambayo wewe unaletewa katika mfumo wa kiroho. Sharubati inarekebisha tatizo la mtu anayesahau njozi, yaani wewe ukilala ukiota, ukiamka njozi umesahau. Lakini faida ya nne, sharubati inaondoa viumbe vichafu ambavyo katika mwili. Wapo watu leo hii kila analofanya haliendi. Sasa suluhisho unaweza ukalipata katika sharubati. Napenda kuvunja kodi na kutoa faida katika jambo hili. Kanunue sharubati yako, kanunue sharubati yako kama hii au design nyingine, lakini iwe ni sharubati. Ukishanunua sharubati yako, kanunue na tende. Nunua tende ambazo ni kavu nzuri, kisha then ya hapo utakuwa unatumia kunywa nusu kikombe asubuhi. Ukishaamka unakula tende zako mbili, unakunywa na sharubati. Ikifika jioni, wakati wa kulala usiku, unakula tende zako mbili, unakunywa na sharubati yako. Basi wasiwasi, mazonge mazonge ambayo utakayosikia katika mwili, basi yatakuondoka, kwa sababu asili ya sharubati ni asili ambayo inaoita vitu vizuri katika mwili, ni asili ambayo inayovuta heri katika mwili. Kwa maana kama kuna kitu ambacho kipo katika mwili wako ambacho si kizuri, basi kitendo cha kutumia vitu hivi hakitokaa katika mwili wako. Na kama unaota njozi, zile njozi unakuwa ni wenye kuzisahau, basi kitendo cha kutumia sharubati, basi njozi zako utazikumbuka na kila kitu kitakuwa katika hali ambayo ni nzuri. Usipuuze, katumie hivi, inshallah itakusaidia. Assalamu alaikum warahmatullahi taala.